Fanya mazungumzo na mkurugenzi wa WTO anayehusika na mambo ya kilimo na masuala ya ambayo yanahusisha pia mifugo na uvuvi. Na lengo kubwa la kututembelea ni kujaribu kuona ni kwa namna gani wanasaidia nchi zinazoendelea na miongoni mwao Tanzania kwenye kukuza biashara kwa ajili ya maendeleo endelevu ya nchi zetu hizi. Sisi serikali zetu za nchi zilizoendelea hazijawa na uwezo wa kuweza kutoa ruzuku hata kwa wavuvi wetu hawa. Sasa maana yake ni kwamba tukiruhusu ruzuku, wapewa ruzuku waje mpaka kwenye maeneo huku, maana yake ni kwamba tutakuwa tunawazuia wavuvi wetu wasipate kabisa mavuvi, kwa sababu watakaovua ni hao wenye uwezo mkubwa, wana vyombo vya kuvua mpaka ndani ya bahari, lakini pia wana teknolojia ya kutosha na utaalamu wa kutosha. Wakati wa kwetu ni wavuvi wadogo wanaotumia nguvu yao na pengine uzoefu tu kwamba wamezaliwa kando kando ya ziwa au kando kando ya bahari ndio wanajua kuvua. Kwa hiyo tunadhani kwamba nchi zilizoendelea tupate muda wa kujenga uwezo na kuwa na ujuzi wa nchi zetu, wavuvi wetu wapate uwezo wa kuvua kwa namna ya kuwa na vyombo, kwa namna ya kuwa na mtaji, kiasi kwamba na wenyewe sasa wanaweza wakavua mpaka maji yale ya kina kirefu. Kwa wakati huu nchi zetu tunakumbatia swala la uchumi wa bluu sasa hivi, na tunahitaji mambo mengi yafanyike ili tuweze kupata kinachotoka kwenye uchumi wa bluu kwa kadiri ya viwango vinavyotakiwa. Sasa ndio maana kwa sasa kwa nchi yetu kwa mfano tunafundisha wavuvi wetu namna za kuvua vizuri, lakini pia tunafundisha wavuvi wetu wapate vifaa vya kuvulia ambavyo vitakuwa na vifaa vinavyotosheleza kuwawezesha wao kuvua samaki kwa wingi, lakini pia kuvua kwenye maji marefu. Lakini pia kwa sasa nchi yetu tumejielekeza kwenye kujenga bandari ya uvuvi ili kwamba hata kama tukipata meli hizi kubwa za wenzetu ambazo zinakodishwa, tuweze kuwa na meli zitakazokuja kutua na kupakua mavuvi hayo ya samaki watakaokuwa wamevua na hatimaye yaweze kuchakatwa hapa ndani. Sasa hiyo ndio itapelekea sisi kupata mchango mkubwa kutoka kwenye sekta za uvuvi.
I am in Tanzania to have meetings with government officials to brief them about the preparations for the 12th Ministerial Conference and how the WTO can support Tanzania's growth and sustainable development. I had a very interesting meeting with the minister where we discussed a broad range of subjects, including fisheries, livestock, and in the morning too, I met with the trade officials. Tomorrow I'll be meeting with the officials from the Ministry of Agriculture, where we would go through the issues being negotiated and the possible outcomes at the 12th Ministerial Conference. Tanzania has a lot of potential, and I believe that Tanzania can use trade as an engine of economic growth and sustainable development. And this is why I'm here to have discussions as to how we can assist Tanzania to use trade to achieve its objectives.
Katika jitihada za kutafuta hali ya umoja na kuweza ushirikiano zaidi, ndio maana anajaribu kupita katika nchi wanachama, na katika nchi wanachama ambazo amepita huyu mkurugenzi ilichaguliwa kwanza Tanzania. Hiyo ni heshima tumepewa, lakini tunajua ni kwamba ni fursa nzuri kwa viongozi wetu kuweza kuinadi nchi na kunadi sera zetu za nchi ya Tanzania, kwa nchi yetu. Kwa nini tunachukua misimamo ambayo tumeichukua, na katika kuhakikisha kwamba matokeo yoyote tunayokubaliana WTO yanakuwa na manufaa kwa wananchi wake na hayataleta madhara kwa maana ya kwenye sekta ambazo tunasimamia. Kwa hiyo lazima makubaliano yaendane na sera, mikakati na miongozo ambayo iliyopo ili yasiweze